Vipi mtazamaji wa Wanahabari Vijana, leo tupo maeneo ya Michenzani Mall na lengo la kuweko hapa ni kuona ni jinsi gani wananchi wamehamasika kupitia mbio ambazo zitafanyika kitaifa, Zanzibar International Marathon, ambazo zinatarajiwa kufanyika kesho. Utakuwa nami Sasha Harris, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Nikusihi tu uungane nami ili ujue nini wadau ambao wameandaa shughuli hizi wataongelea kiundani.
Naitwa Ahlam Abdallah Azan. Tuko hapa Michenzani Mall kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika kujisajili katika kushiriki mashindano ya Zanzibar International Marathon. Zanzibar International Marathon imekuja kwa lengo kubwa la kutangaza utalii wa Zanzibar katika nchi jirani na duniani kote. Na hadi hivi sasa kuelekea siku ya kesho ya Zanzibar International Marathon tumeweza kuwasajili watu wengi tu, wakiwemo waheshimiwa, vijana, wanafunzi, watu wenye ulemavu, wanawake, watu wazima na wengineo. Naomba hii nafasi ni nafasi adhimu, lakini pia ni nafasi ya kihistoria kwamba Mheshimiwa wetu Rais ameweza kujoin jambo hili, naamini mtu yoyote anaweza kujoin.
Naitwa Ernest Shankunde, ni kutoka kampuni ya Event Planners Tanzania, na ndio tuliokuwa tumepewa jukumu la kuweza ku coordinate na kuorganize Zanzibar International Marathon. Mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa sababu tuliwaalika watu wa Afrika Mashariki. Tunaposema hapa tulipo sasa tuna wageni wasiopungua 40 kutoka Kenya, tuna wengine kutoka nchi kadhaa kadhaa na Watanzania wenyewe wa kutoka bara na visiwani. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, tofauti na ambayo tulitarajia kwamba tunaanza itakuwaje.
Naitwa Faraja Omari, natokea Kilimanjaro Moshi, na miaka 10. Nataka nishinde, nitajaribu, lakini hata kama nisiposhinda nataka nicheze tu. Kwa hiyo nikishinda itakuwa vizuri, nisiposhinda itakuwa sawa tu, sababu nitapata medali. Nataka niwatengeneze mama na baba wafurahi.
Naitwa Cecilia, natokea mkoa wa Kilimanjaro Moshi, nakimbia, klabu yangu inaitwa Kilimanjaro Runners. Nimeshawishika kuja kwenye mbio hizi za Zanzibar International Marathon kwa sababu napenda kukimbia. Mbio ni furaha, mbio ni afya, na nawahamasisha na wenzangu waje kukimbia mbio hizi zaidi, watafurahi. Na washauri watu wote kwenye mikoa tofauti waje Zanzibar. Mbio ni furaha, mbio ni afya.
Kwa majina naitwa Ben Lucas, ni moja ya waandaaji wa Zanzibar International Marathon. Okay, mbio za Zanzibar International Marathon kwa ukubwa wake tumezingatia makundi yote ya jamii. Kuna mbio za mita 700 ambazo hizi ni special au maalum kwa ajili ya watoto na wazee kuanzia miaka 60. Lakini pia kuna kategori ya mbio za walemavu ambapo hapa mlemavu mshindi wa kwanza atajiondokea na kitita cha shilingi milioni 1 pamoja na washindi wengine. Lakini kwa nini tumeweka kategori ya walemavu? Tumeona mashindano mengi, matamasha mengi yanaandaliwa, watu wenye ulemavu wanakuwa hawapei kipaumbele kwenye kushirikishwa. Kwa platform hii imekuja pia kuwainua walemavu kwenye swala la michezo.
Mtazamaji wa Wanahabari Vijana TV, nadhani umepata kujua kiundani kuhusiana na Zanzibar International Marathon ambayo itafanyika kesho kitaifa. Kupitia wadau na walioandaa shughuli hii, nadhani umepata kujua nini kinachoenda kutokea hapo kesho. Ulikuwa nami Sasha Harris, mwanahabari kijana kutoka Zanzibar. Shukrani za dhati ziende kwa mpiga picha Antibimu akishirikiana na msaidizi wake Muzdalfat Ahmed. Bye.